Mungu, nataka uelewe, sio kila jambo ambalo umeshindwa kulifanya kwenye maisha yako umeshindwa kulifanya kwa sababu hauna uwezo wa kulifanya. Umeshindwa kulifanya kwa sababu hauna akili kama wengine ambavyo wana akili. Kuna vitu ni zaidi ya uwezo, kuna vitu ni zaidi ya akili. Kuna watu wameendelea kufeli kwenye mambo yale yale ambao walifeli wazazi wao, walifeli ndugu zao, walifeli mababu zao, na hawajui nini kinatokea kwenye maisha yao. Hivi vitu ambavyo vimeendelea kukuandama na vilikuwepo toka kwenye kizazi baada ya kizazi, tunaviita vifungo vya kiroho. Ni pattern ambazo zimeanzia kwa watu wengi nyuma yako, vinaendelea kutafuna watu wako na vimefika kwako na vitaendelea kwenye kizazi chako kama wewe hautasimama kidete kufanya kitu fulani kuviondoa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye hii session tunakwenda kuzungumzia maeneo matano ya kimkakati ambayo adui anashambulia sana kwenye maisha ya watu. Kuna maeneo matano ambayo adui anapenda kushambulia kwenye maisha ya watu, na milango ilifunguliwa na mtu mmoja ambaye alifanya kitu ambacho either alikuwa anajua nini anafanya au hakujua nini anafanya, akafungulia mlango wa huu utesi, akafungulia mlango wa ili shambulizi kuingia kwenye maisha ya watu, na hiyo pattern imeendelea kuendelea kuwepo, inawatafuna siku baada ya siku. Hivi vitu unatakiwa kuvifahamu. Pili, unatakiwa kuweza kujua namna ya kuweza kudili navyo, kwa sababu kanuni ya ulimwengu wa roho ni kwamba kitu hakiondoshwi mpaka mtu amesimama kuweza kukiondoa. Hakiwezi kuondoka kwa sababu unalia, hakiwezi kuondoka kwa sababu unakichukia, kitaondoka kwa sababu umejua nini hasa unatakiwa ukifanya kwenye ulimwengu wa roho ili hiki kitu kiweze kuondoka. Sehemu ya kwanza ni kwenye eneo la elimu na kazi. Hivi vifungo ni kama mistari ambayo inaweka ukomo kwa watu kuweza kufanikiwa. Na eneo la kwanza ambalo watu wamewekewa ukomo ni kwenye eneo la elimu na kazi. Watu ambao wana huu ukomo wa elimu na kazi ni watu ambao hawajawahi kuseto kwenye maisha. Wakisoma hawamalizi masomo. Hata wakimaliza hawafanyi vizuri darasani. Au wanakuwa wamemaliza lakini wamemaliza kwa kuungaunga. Wengine unakuta wamesoma lakini wanaishi kama vile hawajasoma. Elimu yao waliosoma na vitu ambavyo wamefanikiwa kuvijua haviwapi faida yoyote kwenye maisha. Wengine wanafanikiwa kumaliza vizuri shule lakini kazi hazipatikani. Watu wengine wanatuma maombi wanapata kazi, rafiki zake wanaendelea kwenye maisha, lakini yeye imekuwa amebaki pale pale alipo. Na ukija kuangalia vizuri unakuja kugundua hiyo hali sio tu yeye yuko nayo, baba yake na wazazi wake wako hivyo, wajomba zake wako hivyo, kaka na dada zake wako hivyo. Ni kama kwao hakuna bahati, ni kama watu wenye laana. Lakini hiki kitu, mtu wa Mungu, ni ukomo ambao umechorwa kwenye eneo la elimu na kazi, kwa sababu kwenye eneo la elimu na kazi ndio watu wanapata makao hapa duniani, watu wanapata uwezo wa kuseto na maisha, wanapata utambulisho, wanapata nafasi ya kutengeneza msingi wa maisha. Kwa hiyo mtu ambaye ana huu ukomo kwenye maisha yake, utakuja kugundua ni mtu ambaye alishindwa kutengeneza msingi wa maisha, amekuwa anaishi maisha ya hohehahe, ovyo ovyo, maisha yake hayana mpangilio, ni mtu asiyeeleweka, haijulikani anafanya kazi gani, haijulikani anapata pesa kwa njia gani, haijulikani ataweza kufanikiwa vipi, ni kama anabangaiza bangaiza na kubahatisha maisha. Au dalili nyingine unaweza ukaikuta, utakuja kugundua watoto ambao wako kwenye hizi familia ni wajinga kupita kawaida. Kuna ujinga wa kurithi. Yaani kuna watu wanakuwa na ujinga ambao sio wa kawaida, anafeli kila kitu. Yeye hajawahi kuelewa, anafeli tu, anafeli tu. Sasa ukija kufuatilia unakuja kugundua sio tu yeye, kuna ndugu zake, kuna watu wengine wengi ambao walifeli kwenye familia. Au unakuta ni watoto watukutu, wanaenda shule wanafukuzwa, wanajaribu hiki wanafukuzwa. Mtu anaenda kazini anatimuliwa tu kazi kiajabu ajabu. Huo ni mstari ambao umechorwa kwenye ulimwengu wa roho na unaleta matatizo, unaleta mateso kwenye eneo la elimu na kazi. Watu wanashindwa kuseto kwenye maisha, wanashindwa kufanya vitu vinavyoeleweka, wanakuwa wanaishi maisha ya kubahatika bahatika. Watashindwa hata kujenga nyumba, watashindwa hata kuwa na makazi maalum. Unakuta mtu anaishi kwa marafiki, anaishi kwa ndugu, yani hana makazi yanayoeleweka. Huo ni mstari ambao uko kwenye ulimwengu wa roho na anatakiwa kusimama mtu mmoja ambaye anaweza kuondoa ili mambo yaende kukaa sawa sawa. Mstari wa pili uko kwenye eneo la mahusiano na familia. Eneo la mahusiano na familia. Eneo la mahusiano na familia, utakuja kuelewa huu ni ukomo ambao Unawaletea mateso watu kwenye eneo la mahusiano na familia. Ndoa hazifungwi, watu wanachelewa kuoa na kuolewa, watu wakifunga ndoa wanaachana. Unakuja kugundua sio tu yeye ndio amekuwa single parent, wazazi wake pia waliishi hivyo, baba mama yake alikuwa hivyo, shangazi yake yuko hivyo, na nani sijui yuko hivyo. Huu ni mstari ambao unashambulia mtu mmoja baada ya mwingine, wote mnakuwa namna hiyo. Watu hawatulii kwenye ndoa, wanakuwa na kawaida ya kuchepuka, wanakuwa na watoto nje ya ndoa, talaka nje nje, kupigana kila siku. Haya sio mambo ya kawaida. Haiwezekani ukasema wewe kwenu tabia yenu ni mkono mwepesi, unapiga mke. Never, hakuna hicho kitu. Hili ni tatizo. Kama baba yako yuko hivi, babu yako alikuwa hivi, kaka zako wako hivi, na wewe umekuwa hivi. Hili tatizo sio tu kwamba wewe una hasira, sio kwamba wewe huwezi kujicontrol. Ni tatizo ambalo unahitaji kuliattack na kuliondoa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ukiendelea hivyo hivyo utaharibu familia na utatengeneza watoto ambao watakuwa hivyo hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo huu ukomo ambao uko kwenye mahusiano na familia, ukiingia kwenye maisha ya watu unaleta changamoto. Watu wanashindwa kuenjoy kwenye eneo la mahusiano na familia. Ndio pale sasa unakuta vinazaliwa vitoto vinasema mimi nataka tu kuwa single lady, nipate pesa niwe single lady. Hakunaga mtu mwenye ndoto ya kuwa single lady. Hakunaga mtu anayesema tu nitazaa watoto afu nitalea mwenyewe. Kila mtu anataka kuwa na familia, kwa sababu familia ni zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu. Familia ni kitu cha msingi sana. Hakuna mtu ambaye anataka kuishi nje ya familia. Familia ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kama wewe una mtoto nje ya ndoa na unakuta kabisa unashindwa kumhudumia, hilo ni tatizo, mtu wa Mungu, unatengeneza tatizo. Lazima uweze kudili na hilo jambo. Unashindwa kutimiza mahitaji ya watoto wako, lakini ukiangalia unakuja kugundua hata baba yako pia alishindwa kuwatimizia nyie mahitaji. Hilo sio jambo la kawaida. Unatakiwa kuliondoa hilo jambo kwa sababu litakuangamiza, litakuharibia familia, litakupotezea heshima, litakupotezea ujasiri. Hauwezi ukawa mtu mwenye heshima hapa duniani. Mstari wa tatu unaoweka ukomo kwenye maisha ya watu ni kifungo kwenye eneo la afya na uzima. Watu wanakufa kabla ya wakati. Familia ambayo ina huu mstari, unakuja kugundua watu wake huwa hawavuki age fulani. Na wenyewe wanasemaga kabisa kwamba sisi kwetu hatuvukaji miaka 60. Ukifika miaka 50, mshukuru sana Mungu na uanze kujiandaa, kwa sababu kifo kinaweza kutokea muda wowote. Nataka nikuhakikishie, hakuna mtu ambaye analisi kifo. Hakuna mtu ambaye analisi kifo. Hakuna mtu ambaye analisi kifo hapa duniani. Kama familia yenu watu wanakufa kabla ya wakati, ni tatizo. Kikawaida kifo kinatakiwa kitokee baada ya wewe kutimiza kusudi la maisha yako. Na hauwezi ukatimiza kusudi la maisha yako watoto wako wakiwa wadogo. Kwa sababu moja kati ya maagizo ambayo Mungu anayaongea, anasema mtu mwema anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Wewe utakuweje na capacity ya kuacha urithi kwa watoto wa watoto wako? Maana yake ni wajukuu, wakati umeondoka kabla watoto wako hawajamaliza shule, wakati umeondoka kabla watoto wako hawajaoa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na afya njema, unatakiwa kuwa mzima, unatakiwa kuwa stable mpaka uwaone watoto wa watoto wako na uweze kuwakabidhi kitu. Kwa hiyo sio sahihi kufa na miaka 40, sio sahihi kufa na miaka 50, sio sahihi in fact kurithi magonjwa. Kuna watu wamedanganywa hizi ripoti za madaktari. Madaktari wanatibu tu na mambo ya sayansi, lakini nataka nikuhakikishie mambo ya kiroho ndio sayansi yenyewe. Kuna watu wa huwa wanasema sisi kwetu kuna ugonjwa wa pumu, pumu ya kurithi. Hamnaga pumu ya kurithi, mtu wa Mungu. Hakunaga pumu ya kurithi, hakuna magonjwa ya kurithi. DNA yako ni DNA ya kipekee, haitakiwi kurithi chochote. Hakunaga hayo mambo, hakunaga kansa za kurithi, hakunaga pressure, hakunaga masuala ya miguu sijui nini nini. Unatakiwa kuuchomoa huo mpaka, kwa sababu huo mpaka ni mpaka ambao unashambulia uzima na afya zenu. Ni mpaka ambao unatengeneza utesi kwenye eneo la afya na uzima, na ukichelewa kuushambulia huo mpaka utakuchomoa kwenye haya maisha kama ulivyowachomoa watu waliotangulia kabla yako. Eneo la nne unaotakiwa kulielewa lina ukomo, ni ukomo wa kukosa kibali na neema hapa duniani. Namna ambavyo Mungu ametengeneza mfumo wa maisha, kila mtu amepewa kibali cha kuweza kufanikiwa kwenye jambo fulani, amepewa neema ya kuweza kuyatenda mambo fulani kwa namna nyepesi. Kama kwenye kila kitu kwenye maisha yako unaona kuna ugumu, haukubaliwi, unakataliwa, watu wanasema tunakubali uwezo wako lakini hawakusaidii. Ukituma barua ya maombi ya kazi, barua yako anakuambia haionekani, Watu wengine wanapata kazi, wewe haupati. Ukiwaomba watu wakusaidie, watu wanacheka na wewe kwenye mambo mengine yote, lakini utakapohitaji msaada wa watu, watu wanakukataa. Wewe ni mfanyabiashara, lakini kila siku wenzio wanauza, wewe bidhaa zako zinalala, wateja hawaji. Umejaribu kila ujanja, umejaribu kila mbinu. Nataka nikuhakikishie, huo ni mpaka wa ukomo wa kibali na neema, na huo unaitwa AKA roho ya kukataliwa. Kama una hiyo roho ya kukataliwa, kila kitu kitakutema hapa duniani. Kuna watu kwa sababu tu ya kuwa na hiyo roho ya kukataliwa wanavuta mpaka matapeli na wezi, wanakuja kuwaibia. Watu wakiwaona hivi wanaona huyu mtu ndo mtu wa kumshambulia. Unashangaa kuna nyumba zaidi ya 10 mtaani, lakini kila siku watu wanakujaga kuiba kwenu tu, wanaiba kwenu tu, wanaiba kwenu. Mtu wa Mungu, hilo sio jambo la kawaida. Kuna roho ya kukataliwa ambayo inavuta mikosi na mabalaa kwenye maisha. Lazima uwe na uwezo wa kudili na hiki kitu. Na ukitaka kuthibitisha hicho kitu, sio tu kwamba mimi nakutungia story, ila utakuja kugundua ni trendi ambayo imeanza kwa watu wengi nyuma yako kabla yako. Utakuja kugundua babu yako aliwahi kutapeliwa kiinua mgongo. Utakuja kugundua bibi hakulipwa mafao. Utakuja kugundua baba alifukuzwaga tu kazi kiajabu ajabu. Utakuja kugundua mama alizulumiwaga tu hela zake sijui za vikoba. Utakuja kugundua wewe kuna mambo fulani umefanya madili, watu tu wanayazima vup, wanapeana wenyewe. Hiyo ni roho ya kukataliwa. Lazima uwe na capacity ya kuweza kudeal na hilo jambo. Na eneo la mwisho ni kwenye eneo la fedha na uchumi. Ndio maana watu wengi in fact wanafanya kazi sana. Kuna watu wanaamka asubuhi na mapema, kuna watu wanachelewa kulala, lakini mapambano yao kila siku yanaishia kwenye kupata hela ya kula na nauli ya kurudi kesho kazini kuendelea na mapambano ambayo wako nayo kwenye maisha. Kuna roho ambayo inashambulia kwenye eneo la pesa na uchumi. Kama huu ukomo wa uchumi na fedha uko kwenye maisha yenu, uko kwenye familia yenu, utakuja kugundua kuna kipato fulani hamjawahi kuvuka. Mimi nafahamiana na mtu mmoja ambaye yeye sio tu mara moja, ni zaidi ya mara tatu amepata milioni zaidi ya 15. Alipata milioni 10 sijui na ngapi, akaja akapata milioni 20, akaja akapata milioni 37 mara ya mwisho. Lakini huyu mtu baada ya hizo pesa kuingia kwenye maisha yake, kitu kilichotokea cha ajabu, madeni ndio yameongezeka. Hakuanzisha lolote ambalo lilidumu. Kila jambo alilojaribu kulifanya, pesa ziliingia huku zikatokea huku zikaisha, vitu alivyonunua alilazimika kuviuza na madeni yakaongezeka. In fact, unatakiwa pia kuelewa madeni, kuna roho ya madeni. Kuna madeni ambayo sio ya kawaida. Kuna watu kwao kila siku wanakopaga. Yaani anafanya kazi na kazi nzuri inamlipa mshahara, lakini kabla mshahara wake haujafika hata nyumbani, amelipa madeni yote na ameanza kukopa madeni mapya kwa ajili ya mwezi mwingine. Nataka nikuhakikishie kuna roho inayoshambulia, kuna ukomo ambao uko kwenye eneo la fedha na uchumi. Na kama huu ukomo upo, mtafanya kazi sana, hamtatoboa. Mitaji itakuja kwenu, lakini hamtafanikiwa. Project mtaanzisha, akili mtakuwa nazo, mipango mtapanga. Wengine wanapanda, nyie kila siku mko pale pale. Siku baada ya siku mnaendelea kupotea. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kuwa na uwezo wa kudili nao. Labda tu nikwambie kwa ufupi, kwa nini eneo la fedha na uchumi limekuwa na shida nyingi? Kwa sababu eneo la fedha na uchumi ni eneo la kimkakati ambalo Mungu anataka kuwasaidia watu wake ili wawe na uwezo wa kumtumikia na kufanya kusudi la maisha. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Hauwezi kuwa na focus ya kulitimiza hilo kusudi kama huna hela ya kula. Hauwezi kuwa na attention ya kumsikiliza Mungu kama watoto wako hawajala. Hauwezi kuwa na attention ya kumsikiliza Mungu kama umeshindwa kulipa kodi. Hauwezi kuwa na attention ya kumsikiliza Mungu kama unahofia maisha yako mwezi ujao itakuweje kama utapoteza hiyo kazi. Moja kati ya eneo ambalo Mungu ameachia baraka kwa watu wake kuweza kufanikiwa ni kwenye eneo la fedha na uchumi. Lakini nataka uelewe, kama Mungu anaweza kuachilia baraka, shetani anaweza kuleta ukomo na kuifuta hiyo baraka isiweze kutokea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo moja kati ya eneo lenye vita ni eneo la fedha na uchumi. Sasa naomba nikuelezee kwa ufupi, hii mistari inaingieje kwenye maisha yetu. Lazima uelewe ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ambao unaendeshwa kwa kanuni, utaratibu na mifumo. Kanuni, utaratibu na mifumo. Kuna mambo watu wameyafanya yamewaingiza kwenye maagano ya kipepo, yamefungulia milango ya utesi kwenye maisha yao. Kwa mfano, mimi nawaambiaga watu, mama ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji ili aweze kusaidiwa kupata mtoto, ajui kitu ambacho ana exchange kwa ajili ya kupata yule mtoto. Lazima uelewe ufalme wowote, kwanza kuna ufalme za aina mbili, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
ambao ni ufalme wa shetani na nguvu zake zote ambazo zinahusiana huko, ambao mawakala wake ndio waganga wa kienyeji na wachawi wachawi wote. Ufalme wowote unafanya kazi kwa kanuni na utaratibu, na kwenye kila ufalme kuna kitu lazima utoe ili uweze kupokea unavyovipokea. Kwenye ufalme wa giza huwa hawakuambii, wanakuambia tu leta kuku. Unafikiri kila unachofanyiwa ni kwa ajili ya yule kuku. Nataka nikuhakikishie yule kuku ni danganya toto. Kuna agano unakuwa umeingia na huo ufalme kwa kupokea vitu unavyovipokea. Kuna watu huwa wanapokea mafanikio kwa ajili ya watoto wao kuwa mazezeta. Kuna watu huwa wanapokea mafanikio kwa ajili ya mtoto wa kwanza. Kila anapozaliwa mtoto wa kwanza kwao anakufa. Kuna watu wanapokea mafanikio kwa ajili ya mambo fulani ajabu ajabu. Sasa hatari ni kwamba hii mipaka ya kiroho inawezekana alifanya babu wa babu wa babu wa babu wa babu yako huko nyuma, akakubali kwamba mimi nitakuwa na fedha, nitakuwa na mafanikio, lakini akaahidi kwamba kwetu mtoto wa kwanza atakuwa anakufa. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba lile jambo aliishi kwake, kwa sababu ile ni pattern iko kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho hauna leo au jana. Ulimwengu wa roho una sasa, ulimwengu wa roho na milele. Kwa hiyo kile kitu kipo kama kimefanyika sasa hivi. Kwa hiyo kila atakayezaliwa wa kwanza kwenye familia yenu ataondoka. Na nataka nikuhakikishie kama hilo jambo lipo kwenu, ukiangalia utakuja kugundua hiyo pattern inajirudia. Kila mtoto wa kwanza anapozaliwa anaondoka. Kila mtoto wa kwanza huwa afanikiwi. Kuna kitu fulani kilifanyika. Kwa hiyo kuna maagano watu huwa wanaingia na nguvu za giza bila kujua wanapoteza nini ili kuweza kuvipata vile ambavyo wanavipata. Lakini pia kuna watu wengine ambao huwa wanajua vitu ambavyo wanavifanya, lakini sidhani kama wanajua impact yake inaweza ikaenda kwa umbali mkubwa kiasi gani. Lakini pia kuna watu wengine huwa wanafanya tu makosa ya kikanuni. Kwa mfano, lazima uelewe maneno yako pia ni mambo, maneno ni kitu cha kiroho. Maneno unayoongea, mawazo unayowaza ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo kama kuna mzazi alikuwa anamwambia mwanae, wewe ni mjinga tu, hautafanikiwa duniani. Wewe ni mjinga tu, hautafanikiwa duniani. Ile alikuwa anafungulia lango kwenye ulimwengu wa roho, ujinga uweze kumpata na kutokufanikiwa duniani kuweze kumpata. Sasa ukifungulia hilo lango, mapepo yanakuwa na uwezo wa kuingia kupitia huo mlango, kwa sababu wewe umefungua kutokufanikiwa, na wao ndio kazi yao kuweza kuwasaidia watu wasiweze kufanikiwa hapa duniani. Kwa hiyo wanakuja kuingia kwa sababu ya lile neno ambalo limenenwa, wanapata kibali cha kuharibu maisha ya huyu mtu. Sasa unatakiwa kuwa na uwezo wa kuweza kuchomoa hivi vifungo. Lazima uwe na uwezo wa kuweza kuchomoa hivi vifungo. Na hivi vifungo vinachomoka kwa namna tatu. Kwa namna tatu. Kwa namna tatu. Lazima uwe na ibada. Ibada binafsi. Uwe na ibada binafsi ambayo maana yake ni mahusiano binafsi na Mungu. Lazima uwe mtu wa maombi. Ukae kwenye prayer. Utengeneze nguvu za kiroho ndani, Mungu aweze kukusaidia. Lakini tatu, uwe na sadaka. Unatoa sadaka, ambayo hii yote ni kwamba unatengeneza madhabahu. Maana ya madhabahu, unatengeneza sehemu ya kukutania wewe na Mungu wako, ili Mungu wako aweze kushughulika na watu wanaokutesa, aweze kushughulika na vifungo vinavyokuonea, aweze kukusaidia kuweza kufanikiwa hapa duniani. Nataka nikuhakikishie, kila mtu mkuu unayemuona kwenye haya maisha kuna madhabahu nyuma yake. Inawezekana ikawa ni madhabahu ya Mungu wa kweli au madhabahu ya miungu mingine ya uongo. Tatizo ni kwamba inapokuwa ya miungu mingine ya uongo, itakuwa na tatizo, itakuwa na mateso kwa watu wengine wanaoendelea kuja baada yake, kwa sababu kanuni ya ulimwengu wa giza ni kwamba tunakupa alafu tunachukua kitu fulani ambacho sio sana tunakwambia nini hasa tunakichukua. So kama umegundua una hii mistari ambayo iko kwenye maisha yenu, tafuta msaada kwa mtu ambaye anaweza akakusaidia. Tafuta msaada kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ni jambo la ovyo sana kama utakuja kugundua hii mistari iko kwenye maisha yako, iko kwa watu wako, afu unaenda kupiga story na rafiki yako kijiweni ukiwa una discuss hivi vitu. Kwa sababu kwanza hawezi kukusaidia, pili ataanza kukushangaa kwa sababu sio wengi wana hii elimu. Na kama utashindwa kabisa kupata mtu, nikuhakikishie, mimi naweza nikawa mtu sahihi sana ambaye nitakusaidia kuweza kuchomoka kwenye hili jambo. Unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ili uweze kutoka kwenye hili eneo. So, fanya maamuzi yako. Hakikisha unadili na hivi vitu mapema, kwa sababu vitu vya kiroho huwa haviondoki mpaka vimeondoshwa. Na nataka niamini kwamba Mungu amekupa kibali Cha kuweza kusikia hii session, kwa sababu kuna jambo fulani anataka alitende kwenye maisha yako, lakini haliwezi kutokea kama mambo yako yataendelea kuwa hivyo yalivyokaa. So take this serious, jaribu kutengeneza mambo yako ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.